Huu ni mradi wa uzalishaji wa umeme hapa mkoani Tanga katika wilaya ya Korogwe vijijini katika kata ya Mpale, kijiji cha Mpale, kitongoji cha Milongwe, ambacho umeanzishwa mradi huu wa umeme kutumia nguvu ya jua, yani solar powers, ambao una uwezo wa kuzalisha kilowatts 48 kwa kila siku, ambayo unatumia mfumo wa jua. Tumika majumbani kama njia ya kawaida, umeme wa kawaida tu, kwa sababu inatumia mita na inaweza kusapoti kitu chochote kile kinachotumia umeme. Yani inamaanisha mashine ama mota za kusagia, mashine za kuranda, mashine zote kubwa kubwa, TV na vitu vingine na vifaa ya majumbani yote bila limit yoyote. Lakini pia umeme huu ulianzilishwa mwaka 2017 mwanzoni kabisa, mwezi kama mwezi wa pili, na kuja kukamilika 2017 mwezi wa 12, yani mwezi Desemba. Ulizinduliwa na Dr. Julian Mparangenyo ambaye huyu ni naibu katibu wa nishati nchini Tanzania. Mradi huu inasemekana ama umedhaminiwa na makampuni mbalimbali kama vile EEP, UN, CDF na Power Africa, ambapo mpaka sasa umefikia stage ya matumizi tayari kwamba uko unatumika. Inasemekana kuna kilowatts 48 zinazozalishwa kwa kila siku, lakini kwa matumizi ya wananchi ya wote ambao wameingiziwa umeme katika kijiji hicho, yanatathminiwa kuwa ni kilowatts zilizopungua 5 hadi 8 hapo, yani ni kilowatt 8 hadi 5 ndio ambazo zinatumika kote umeme ulipoingia na unapotumika, lakini kwa siku zinazalishwa kilowatts 48. Hivyo ni fursa kwa makampuni mbalimbali kuweza kufikiria upya katika mambo haya, kwa sababu ni tunaona ni uwezo mkubwa, ni umeme wa uwezo mkubwa kabisa ambao unatumia mita na unanunua ruku vizuri sana. Lakini kuna tofauti iliyopo kati ya umeme huu na umeme wetu wa TANESCO ama wale tuliouzoea. Ule umeme wa leo ama TANESCO, ukishanunua ruku unakwenda kuingiza zile token kwenye mita pale, lakini hizi mita ni tofauti. Hizi mita zake ni za wireless, yani kwamba ukishanunua tayari luku kuna kadi yako unayo, yani kila kadi, kila nani, kila switch ama kila mita inakuwa inatumia kadi yake. So cha kufanya ukishanunua luku tayari unakwenda na ile kadi yako unaionyeshea tukiwa mbali kwa mbali, tunaonyeshea pale kwenye ile taa ama kwenye ile mita yako, basi umeme unaingia wenyewe automatic na kuanza kuwaka kwenye nyumba yako. Lakini pia ukitaka kutoa umeme, labda kama watoto wanachezea umeme hutaki utumike, unaenda tena unachukua kadi hiyo hiyo unaonyeshea pale kwenye ile mita, ina sense, inatoa ule umeme, unakuwa hauwepo tena. Na baadaye ukirudishia pia unarudishia kwa kuonyeshea pale kwenye mita. Hebu twende tukaone.
Hassan Jiriwa na hii ni Jiriwas TV. Leo tupo Korogwe kutoka Lushoto moja kwa moja tumekuja katika mradi wa umeme wa Ensol Energy Tanzania. Hapa tumekuja kuangalia namna gani umeme unavyoweza kutengenezwa ama kuzalishwa na kutumika majumbani kama majumbani wengine au umeme wa kawaida. Tumeona umeme ni umeme wa solar power ambao umebadilishwa na kuwa kwenye mfumo na kutumika majumbani kwa kutumia mita pia na hata uwezo kama uwezo mkubwa wa umeme mwingine wa kawaida. Kama ilivyo ada kwamba niliahidini kwamba mtapata video hii, so tumefika leo katika ofisi zetu hapa. Kama unaweza kupata kuona huku, hizi ni ofisi za Ensol Tanzania, kampuni hii ya umeme ambayo imeungana kimataifa au kampuni ya kimataifa Afrika Mashariki na nchi nyingine. Hii ni ya mfano kwamba haiko sehemu nyingine zaidi ya hapa Korogwe, vijijini, kata ya Mpale, kijiji cha Milongwe, ambapo umepata neema hii ya umeme. Umeme huu huwa haukatikagi kwa kawaida, haukatiki katiki, na tangu umeanzishwa haujawahi kukatika kwa tatizo kwamba umeme umeisha. Wanazalisha zaidi ya kilowatts 48, lakini kwa matumizi ya kawaida inasemekana kwamba inatumika kilowatts 8 tu kwa watu wote ambao wameingiziwa umeme ni zaidi ya watu 300, lakini inatumika kilowatts 8 tu, kwamba kila siku kilowatts 40 nzima zinakuwa zimewekwa pending na umeme huu unakuwa hauna matumizi mengi. Lakini pia ni fursa kwa kuweza kuangalia kwa serikali yetu ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli kuweza kuboresha katika taasisi mbalimbali, hata kwa kuanzisha miradi kama hii hapa ambayo itakuwa inawezesha kampuni mbalimbali kuweza kufanya zoezi hili la umeme ili kuweza kukidhi mahitaji ya Tanzania ya viwanda ili kutoa kero ya umeme hapa nchini. Tunaona kama unavyopata kuona hapa mbele yako, tupo kwenye kampuni hii. Hii ni statement mbalimbali ya uanzilishi na vitu baadhi ambavyo vimehusika kwenye kampuni hii, na miongoni mwa kampuni ambazo zimeungana mkono kwenye kutengeneza kitu hiki bora ambacho kiko Afrika kwa sasa. Afrika inawaka, Tanzania inawaka.
Jina langu ni Swaibu Hassan Jiriwa, twende tukaone video nzima na namna gani eneo hili lilivyo na matumizi yanavyoweza kufanyika. Tumekuja hapa lakini kwamba tumepata changamoto kidogo, tumekuja siku ambayo sio, hatujawakuta walengwa ama wahusika, lakini tukaambia tuko huru kuweza kufanya tukio hili, kuweza kuangalia mandhari haya, kwa sababu tu hatuvunji hati miliki ama hatuvunji sheria za wahusika wenyewe. Twende tukaone, utaona ni kipi kinaendelea. Jina langu Swaibu Hassan Jiriwa na hii ni Jiriwas TV. Asante.
Moja tukielekea huko kwenye mtambo wa umeme, twende tukaone. Hii ni Jiriwas TV. Hapa ndo eneo la mtambo wa umeme unaotumia nguvu ya jua mkoani Tanga, wilayani Korogwe vijijini, katika kata ya Mpale. Hii ni sehemu ya betri ambayo power huzalishwa hapa katika mtambo huu wa umeme. Tunaona betri ni za aina yake kidogo za kipekee. Betri ni ya kioo, ni kubwa kiasi kwamba hata watu watano hamwezi mkaibeba. So betri zipo nyingi sana hapa, zaidi ya betri ya 120 ambazo zinapatikana katika eneo hili na linasambaza umeme. Ni wa kihistoria kipekee sana Afrika na Tanzania. Nasikia zinachemka huko.
Itazunguka.
Na tunaiona mbele yetu hapa ni automatic generator ambayo inakuwa na kazi ya kuongeza umeme wa ziada pale pindi ya jua linapokosekana na betri zinapopunguza kiasi cha umeme kinachotarajiwa kufika. Inakuwa inajiwasha automatic na kuchaji betri huku ikiwa inaendesha matumizi mbalimbali kwa watu, na baada ya muda huwa linatumika namna hiyo.